Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo katika maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, na hapa tupo katika banda la chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA. Tunaweza kusema ni inajumuisha vyuo vingi vilivyopo Tanzania bara, lakini hapa tupo na mmoja yeye mwanafunzi kutoka chuo cha VETA Dodoma ambaye amebuni mfumo wa kumsaidia mgonjwa anapokuwa anahitaji huduma, huenda anapokuwa yupo katika chumba chake ambacho anapatiwa matibabu au anapokuwa ameenda maliwatoni kupata kujisaidia, tunaweza tukasema. Yeye atatueleza kwa undani kwa nini alifikiria hivyo, lakini pia itaweza kumsaidiaje, tunaweza tukaanza kuona.
Mbele yako ni system ambayo nimetengeneza kuendana na kauli mbiu yetu kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji pamoja na biashara. Sasa VETA inatengeneza mimi au inanifanya mimi nakuwa fundi bora na ili kuweza kuwa chachu ya uwekezaji hapa Tanzania. Sasa nimekuja na system hii ni kwa ajili ya mahospitali, kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum pamoja na wagonjwa. Sasa tunaweza kuwasaidiaje watu wenye mahitaji maalum pamoja na wagonjwa? Kwamba tumeweza kuangalia kwamba wale watu wenye mahitaji maalum wakiwa wanaenda sehemu ambayo kidogo ni privacy, kwamba wanaenda uani, wanakuwa wanafanya nini kule uani? Muda mwingine kuna wengine ni wakoma, hawana mikono, wanataka wafungue koki, wafunge koki, wanataka washe taa, wazime taa, wengine wamedumaa. Sasa zile shida tu hatutaki wenyewe wazipate, kwamba mpaka wawe na msaidizi, msaidizi aje wafungulie maji, afungie maji. Sasa sisi hatutaki hiyo. Sasa ndio maana tumekuja na system yetu hii ambayo tumebuni sisi wanafunzi tushirikiana na mwalimu wetu, kwamba inaweza ikafanyaje kazi. Mtu mwenye mahitaji maalum anapoingia bafuni, hii taa itawaka. Hii taa inawaka endapo tu yeye yuko bafuni, lakini akishatoka bafuni taa itazima. Sasa yupo bafuni, taa inawaka, vipi kuhusu kufungua maji? Sasa hatutaki aguse sehemu yoyote. Anaweza akafungua maji kwa kutumia voice command kama anavyoweza kufanya hapa. Bathroom on. Nitakapoongea hivyo, haya maji yataanza kutoka. Mimi si ndo nimeamuru kwamba yatoke. Tunaassume kama mimi ndo ule mgonjwa mwenyewe. Haya maji yataanza kutoka. Haya maji yataendelea kutoka endapo tu mimi bado nahitaji hayo maji. Lakini baada ya kuacha kuyahitaji hayo maji, naweza nikayafunga kwa kutumia kuongea hivyo hivyo. Bathroom off. Nitakapoongea hivyo, haya maji yatakatika. Sasa tumeangalia kwa wale watu wale watu wenye mahitaji maalum kwa design yoyote kwamba ni bubu, kuna sensor ambazo zimeweka katika kile pale uani kwamba atakapoingia bafuni itahesabu sekunde kadhaa alafu maji yataanza kutoka. Lakini vipi kuhusu yule kiziwi? Anaweza akaongea kwa sababu si anaongea. Lakini vipi kuhusu kipofu? Kuna vifaa maalum kwa ajili ya kutembelea na kuingia pale ile sehemu ambayo inahitajika. Sasa kidogo hapo tunapunguza ile changamoto ya kwamba huyu mtumiaji ana shida, anataka awe na msaidizi, anataka awe na nini. Sasa na wenyewe pia wanatakiwa wawe na wenyewe wanajisikia wako vizuri muda mwingine. Sio kwamba kila sehemu tu yuko na mtu, kila sehemu yuko na mtu. Sasa hatutaki iwe hivyo. Lakini pia tukiachilia mbali hilo, kuna swala zima la nini? La firefighting system. Lakini kabla tujafika hapa, tumetumia lugha ya Kiingereza pale kwenye bafuni, lakini pia tunaweza kutumia lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kuendesha vile vitu ambavyo viko ndani ya jengo. Kwa mfano, tuna ile feni yetu pale. Ile feni ni kiwakilishi cha vile vifaa vya umeme ambavyo viko ndani ya hospitali. Sasa ile feni tunaiendeshaje? Tunaweza tukaicommand ile feni iweze ikawaka au ikazima kwa kutumia mdomo na kwa lugha ya Kiswahili. Naweza nikafanya. System, naomba niwashie feni. Na hiyo feni itawaka. Hiyo feni itaendelea kuwaka endapo mimi nimeicommand iwake. Na sio mimi tu, hata yule mgonjwa mwenyewe anaweza akaiwasha hiyo feni. Kwamba naweza nikaiamuru pia izime. System, naomba nizimie feni. Kwa hiyo itapunguza changamoto ambazo wanakutana nazo wagonjwa. Wanakuta wengine wanahitaji kuzimia taa wapumzike mpaka wamuite nesi, nesi aje azime taa. Wanataka wawashe feni mpaka wamuite nesi, nesi aje awashie feni. Sasa kidogo inakuwa ni changamoto kwao, wanakuwa na wenyewe wanajisikia vibaya. Sasa tumekuja na hii kitu kwamba itawasaidia wao. Sasa kwenye lugha ya Kiswahili tumejaribu kutumia feni ambayo hiyo feni ni kiwakilishi cha vile vitu ambavyo vinapatikana pale ndani ya jengo. Lakini pia tuna mfumo wetu mwingine, mfumo ni wa security ndani ya jengo. Hii security ndani ya jengo inakuwaje? Kwamba huyu mtumiaji au chumba cha madawa kunakuwa kuna masignatory wawili, kwamba huyu ni idara ya madawa, mkuu wa idara ya madawa, afu ni nesi ambaye anahitaji dawa katika hicho chumba. Tuna assume kwamba hichi ni chumba cha nini? Chumba cha madawa. Sasa tunaweza tukafanya kwamba huyu mtumiaji, huu mlango hapo ulipo umefunguliwa, tunataka tuufunge. Huu ni idara ya madawa, atakuja ataufunga huu mlango. Mlango utafunga. Sasa kibaya zaidi, huyu hana access Ya kufungua mlango mpaka huyu awepo. Sawa. Kwa hiyo atakuja. Atafanyaje? Atafungua mlango, ataingia, atachukua dawa. Kibaya zaidi huyu hana access ya kufunga huo mlango mpaka huyu awepo. Kwa hiyo tunatengeneza connection ya watu wawili. Kwamba huyu ameingia ndani, kachukua dawa, huyu ana taarifa. Kama kweli ana taarifa, lazima mlango atakuja ataufunga. Lakini kama hana taarifa, huu mlango utabaki wazi. Kwa kitakacho huyu ameingia ndani, sasa kitakachotokea huko ndani kibaya ambayo kiko kinyume cha sheria, huyu atazima atakamatwa kwamba uliingia ndani kufanya nini na huyu mbona hana taarifa. Kwa hiyo ili huu mlango tukikuta umefungwa, tutajua watu walikuwa na mawasiliano baina ya watu. Sasa kikitokea chochote afu mlango umefungwa, watakamatwa watu wawili. Sababu wenyewe ndio wanahusika na swala zima la dawa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwenye mwisho wa Sabasaba na cha muhimu ni kuwasihi tu vijana wenzangu kwamba VETA ni mahali sahihi. Kwamba naweza nikatoka hapa nikaenda nika apply hichi kitu sehemu yoyote kwenye hospitali yetu hapa Tanzania.
Ilikuchukua muda gani kumaliza kufanya utengenezaji wa hii system kwa ujumla?
Hii nilishirikiana na mwalimu pamoja na wanafunzi wenzangu na nilichukua muda wa miezi 2 mpaka kukamilisha kulingana na uhitaji wa vifaa baadhi baadhi ambavyo vipo kwenye system hii. Sasa mpaka nimekuja hapa imekamilika. Sasa tunaweza kwenda kuifunga sehemu yoyote. Ndio.
Mshafanya majaribio sehemu?
Kuendana na majaribio kwenda kuifunga hii system bado hatujafanya majaribio kwa sababu ni system ambayo ni ya kwanza na tumeitengeneza kwa mwaka huu, lakini bado idara ya uongozi bado inatengenezea sehemu ya kwenda kufunga kwenye hospitali moja hapa kubwa hapa Tanzania, na sisi tunaomba sana tuweze kufanikiwa kwenda kuipeleka hii kwenye hospitali kubwa hapa Tanzania.
Tupo hapa na teknolojia hii ambayo inaitwa ni Hospital Ward Monitoring System and Voice Command. Kwa maana kwamba ni multifunction system ambayo inakwenda kulenga makundi yote yenye uhitaji maalum katika mahospitali. Na mfumo huu ni matokeo ya mafunzo ambayo tunawapa wanafunzi wetu. Hatuishii tu katika teknolojia iliyopo, bali tunaangalia na tunalenga zaidi ili hao wanafunzi wakawe chachu ya uwekezaji, kwa maana wakapate soko. Lakini pia naweza nikasema kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuhamasisha vijana waje VETA kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu itakuwa ni sehemu yao katika swala zima la uwekezaji au kukuza biashara kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa kushirikiana na VETA, kwa kushirikiana na wanafunzi, mimi nilikuwa ni supervisor, kwa maana kwamba kwa namna ya kuwaassist au kuwaassess wao, tulikama up na problem ambapo tukakaa chini mimi pamoja na wanafunzi wangu na kuona kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukafikia haya makundi, na kulingana na mafunzo ambayo tumewapa ya kiteknolojia ni namna gani wanaweza waka come up na solution. Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni impact au ni moja kati ya assessment ambayo imekuja kusolve kwa sehemu kubwa kupitia ubunifu, kupitia teknolojia, kupitia mafunzo, kwa namna ambavyo tunaweza tukawasaidia hawa walemavu. Kwa hiyo ni wahamasishe sana vijana kuja katika namna ya kujifunza.